إنما الأعمال بالنيات.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma lakal hamdu ya ilaha nas bihaqqi nahmaduka ya Allahu bighairi waswas nahmaduka ya Allahu bighairi waswas mimma khalaqta min jadid wal jins wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ba'd, ma'ashara almuslimin, usikum wa iyaya bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. Ndugu katika iman, baada ya kumshukuru Allah Mola ambaye kwa ukarimu wake katuwezesha kuendelea kuwa hai, ni jambo kubwa, jambo adhim, jambo lenye kipaumbele katika maisha yetu kuwa hai, lakini iwe ni sababu ya kuweka sawa pale tulipokosea jana. Inapendeza kuwa ukiipata siku basi sawazisha wapi uliteleza jana, ili unufaike na neema hii ya uhai. Sisi wanadamu tuna mapungufu mengi, tunakosea, lakini ikiwa Allah anatujalia neema hii ya pumzi, jambo la muhimu sana ni mtu kurekebisha alipokosea jana. Tunamaanisha kuleta tauba as-sadiqa kwa lile unalotambua kwa mimi jana hapa nimekosea, ili upate kuwa sehemu ya hoja. Nilifanya kosa, lakini pia niliomba msamaha. Matarajio yako ni kupata msamaha wa Allah baada ya kuwa tayari ushaomba msamaha. Ni tofauti na yule ambaye kafanya kosa alafu haoni thamani ya kuomba msamaha. Kwa hiyo pia kuna makosa nafungamana na wajibati za Allah aliloagiza Allah, umeenda kinyume. Lakini pia kuna kumkosea mwanadamu mwenzako. Unatambua huyu mwanadamu nimemkosea, jambo jema ni kumfata, mwambia ndugu yangu katika imani, naomba radhi, jana nimekukwaza, nisamehe. Unafanya hivyo kunufaika na sehemu ya uhai wako. Hii neema ya uhai ikawa ndio sababu ya wewe kufaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kufaulu kuliko bora ndio kwanza unampata kauli kwa mwenzako anapokuambia nimekusamehe, unajisikia faraja, unajisikia kama inshirahi sadri, kama moyo sasa umefunguka. Hata unapokutana naye una hali ya kumchangamkia, tofauti na kuwa yule pale karibia anakutana naye, kwa sababu ni maadui, huyu anapita hivi, mwingine anapita hivi. Imethibiti kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akieleza umuhimu wa wanadamu kuhamana au kugayana au kukutana bila mazungumzo. Ndugu na ndugu Waislamu wanakutana, kila mmoja na haoni umuhimu wa kumsalimia mwenzie, mpaka kufikia hapo manake wamekwazana. Lakini mafundisho anasema man hajara akhahu fawqa thalathin au thalathat ayami, mwenye kumhama ndugu yake kwa muda wa siku tatu, siku tatu zimepita, Waislamu wanakutana hawasalimiani. Hasa huyu aliyemhama mwenzake, famata, akapatwa na umauti kabla hajafanya sulhu na ndugu yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema dakhala an-nar, huyu mtu tayari katengeneza mazingira ya yeye kufikia katika makazi ya moto. Unaweza kuona ni jambo la kawaida, lakini ni jambo hatari. Ndugu yako katika imani Siku tatu sura ya chuma, sura ya chuma, siku ya kwanza sura ya chuma, siku ya pili, siku ya tatu. Huo ni umuhimu wa kusalimiana naye, umauti unakudiriki. Umetengeneza mazingira hatari. Kwa tunasema miongoni mwa sababu za kunufaika na uhai, pumzi hii ya uhai, ni kuweka sawa pale ambapo umekosea jana. Au sehemu unajua saizi ni jioni, lakini asubuhi kuna sehemu nimekosea, kuna sehemu nimeteleza, ukaiweka vizuri. Kwa sababu katika lugha yetu tunasema, Waswahili husema au kuna msemo husema, usipoziba ufa utajenga ukuta. Waweza kuona ni msemo lakini una maana yake pana. Maana yake usidharau kitu. Waweza hicho kitu unakidharau kikakusababishia tatizo kubwa. Katika mada yetu tunaendelea albid'atu. Tulikuwa tukikumbushana kuhusu albid'a. Wa khataruha, hatari yake nini hii bid'a? Bid'a ni nini? Hatari yake ni ipi ala din? Sehemu kubwa ya mada yetu tuna sehemu kuu nne. Sehemu ya kwanza, taarifu albid'ati, tunataka kujua bid'a ni nini. Lakini sehemu ya pili, akhtaru albid'a ma'a dalil, tunapozungumza uhatari wa bid'a, dalili zake ni zipi zinaonyesha kuwa hili jambo ni hatari? Hiyo ni sehemu yetu ya pili katika mada. Lakini sehemu ya tatu, asbabu wuqu' albid'a, sababu zinazopelekea bid'a kupatikana ni zipi? Kuna sababu gani au kuna sababu zipi? Na mwisho, hukumu albid'a wa anwa'iha ma'a dalil, hukum ya hukumu albid'a wa anwa'uha ma'a dalil, hukum ya bid'a na aina zake pamoja na kuonyesha dalili. Tunaposema kuwa hii hapa hukumu yake kadhaa na aina yake ni hii hapa, dalili yake iko wapi? Ndio sehemu ya tutakapozunguka katika mada yetu, vigawanyo hivi vinne. Na tayari katika mada iliyopita au darsa iliyopita tumekumbushana kuhusu nini maana ya bid'a. Labda turudi katika hali ya kukumbushana kabla hatujaendelea na darasa letu. Nani anaweza kutueleza bid'a ni nini lughatan? Tukisema bid'a kilugha na kusudia nini? Naam. Tafadhal.
Kuanzisha jambo ambalo halina asili.
Kuanzisha jambo ambalo halina asili. Mashaallah. Barakallahu fik. Hiyo tulizungumza katika maana ya lugha. Lakini tunaposema bid'a katika dini, bid'a katika dini, na kabla ya kuja katika dini, Sheikh ametuambia kuanzisha jambo ambalo halina asili. Kuna dalili katika Qur'ani yenye kuthibitisha kauli hiyo? Naam, Sheikh anatuambia ipo. Naam. Mashaallah, mashaallah, barakallahu fik. Badi'u samawati wal ard, Allah ndio mwanzilishi aliyeanzisha mbingu, kupatikana kwa mbingu na ardhi. Leo tunanufaika kupitia mbingu, tunanufaika kupatikana kwa mvua, jua, mwezi, nyota, lakini pia kupitia ardhi tunanufaika, watu wanajenga majumba, misikiti, madaris, sehemu mbalimbali za kujishughulisha na kilimo. Tunanufaika na vyakula kupitia ardhi. Tunapata sehemu ya wapi tukapumzike, tupate mazungumzo katika mabustani kidogo, tunaona hapa kidogo pametulia. Lakini pia kwa ajili tupate nyasi za mifugo yetu kama ni ng'ombe, mbuzi, kondoo, tunanufaika kupitia ardhi na mambo mbalimbali. Aliyetuwekea huo mfumo ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala, badi'u samawati wal ardh. Kisheria tukisema bid'a kisheria sasa katika dini tunakuwa tumekusudia jambo gani? Naam. Sheikh, karibu.
Maana ya bid'a kisheria ni kuzua jambo katika dini linalopingana na yale mafundisho ya Mtume Muhammad.
Naam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Na maswahaba zake.
Jazakallahu khaira, barakallahu fik. Tumesema tukizungumza bid'a katika dini ni mwanadamu Muislamu kuanzisha jambo katika dini, katika mfumo ambao tayari unaenda kinyume na mwenendo sahihi wa Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pamoja na makhalifa zake waliotangulia, na mtu akawa ana itikadi katika hili atalipwa. Tukasema hapa duniani tuna mambo mengi ambayo Allah ametupatia sisi kuyafanya. Qaida watu wa usul al-fiqh wanasema al-aslu fil ashya al-ibaha, asili. Kumbushana katika darasa iliyopita, asili katika vitu hivi, vitu vya vinavyopatikana duniani, asili ni halali kuvitumia. Ili unaambia kuwa hutaki kufanya hichi kitu, hichi kitu usikitumie, unatakiwa unipe dalili. Usile hicho chakula, unatakiwa unipe dalili, kwa sababu asili ya vitu ni uhalali. Lakini al-aslu fil ibadati at-tahrim, na asili katika ibada ni uharamu. Yani hauruhusiwi kufanya ibada ila ma thabata bidalil, hauruhusiwi kufanya ibada ila ibada ambayo imethibitika katika dalili. Na hapo tukawa tumepata msingi vipi tuishi katika mfumo wetu wa dini. Tunapotaka kusema hii ni ibada, tunatakiwa tupate dalili, tupate dalili. Hivi ni vitu vya kutumia, usitumie, unipe, utoe dalili ya kumuonyesha huyu Muislamu kuwa hapo umekatazwa usitumie. Tuko pamoja eh? Tukaangalia wakati imeshuka aya, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Wakati imeshuka aya hii, Allah na malaika wamtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Enyi mliomwamini Allah na nyinyi mtakieni rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masahaba hii aya wakawa wanaulizana, kaifa nusalli ala rasuli sallallahu alaihi wasallam, kaifa nusalli ala nabiyina Muhammad, vipi tutamtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wao wanaulizana, wakati wakiulizana tayari mtume naye huyo atokea. Maana yake kwa kifupi nasema mashaallah, mzozo wetu umefikia mwisho eh? Muhusika si ndio hapa, tukamuulize. Wakasimama akaenda kumuuliza mtume, kad alimna kaifa nusallima alaik, tushatambua vipi tukusalimie. Tunajua kabisa ni assalamu alaikum wa rahmatullah, na mwenye kusema assalamu alaika ya rasulullah, yote ni aina katika za salamu hizo. Amani iwe kwako ewe mtume wa Allah, amani iwe kwenu ewe mtume wa Allah. Tushajua jinsi gani tukusalimie. Tatizo tulilonalo hapa sisi katika hii aya, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, vipi tukutakie rehema ewe mtume wa Allah? Faqala sallallahu alayhi wasallam, qulu, semeni, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka hamidun majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim innaka hamidun majid. Riwaya nyingine, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Mtume kafundisha vipi atakiwe rehma. Na hapa utamkuta kila Muislamu duniani anamtakia rehma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani? Baada ya tahiyatu ya kwanza katika swala ya dhuhuri au asri au magharib au al-isha, kuna tahiyatu ya pili. Katika tahiyatu ya pili lazima uilete hii salatu ala nabii. Vipi unaweza kusema hawa hawataki mtume atakiwe rehma?
Vipi unaweza kusema hawa wanazuia mtume asitakiwe rehma? Hakuna Muislamu anaweza kuzuia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asitakiwe rehma. Shida ni nini? Ule utaratibu wa kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ukazingatiwa ni sehemu ya ibada. Na sisi tunajua al-aslu fil ibadati at-tahrim, asili katika ibada ni haram, hauruhusiwi kufanya ibada illa ma thabata bidalil, ma thabatat bidalil. Tufanye hii ibada kwa dalili imethibiti, hii ibada ndio ifanyike. Tuko pamoja eh? Tunataja maulidu nabii kwa sababu ndio jambo shamil katika mambo ya bid'a. Maulidi ipo kipaumbele. Alafu baada ya hapo tunapata nini? Masala ya 40, kuwa maiti akishazikwa kaburini siku 40 zimetimia. Sasa tunapeana taarifa ya michango kwa ajili ya kufanya kisomo, kwa sababu ndugu yetu ametimiza siku 40. Hivi jamani Waislamu, tusiende tu mbali. Hawa waja wema wenyewe hawakupatwa na mitihani ya misiba? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakupata msiba? Waislamu hawa maswahaba hawakupata msiba? Kama walipata msiba, walifanya vipi katika misiba yao? Na yeye Allah anatuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Uswatun hasana liman? Liman kana yarju Allah wal yawmil akhir. Amekuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa Waislamu ni kiigizo chema. Kwa mtu gani? Yule ambaye anataraji kulipwa na Allah, kukutana na Allah, sehemu yake ya malipo, sehemu yake ya utendaji, tayari amepewa kiigizo. Huyo hapo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ushaqun nabii, vipenzi wakereketwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya, tujiite majina tutakavyojiita kuwa sisi ni ushaku, ndio tumwangalie huyu sallallahu alaihi wasallam alikuwa vipi wakati amefiwa. Naye alikuwa na watoto, alikuwa na Qasim, alikuwa na Abdullah, alikuwa na Ibrahim, alikuwa na Fatima, alikuwa na Ruqayya, alikuwa na Zainab, alikuwa na Ummu Kulthum. Watoto 6 wamefariki, na yeye akihusika katika hali ya ibada ya mazishi. Mmoja ndio alibaki akafariki, baba yake ambaye ni Fatima. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefariki, bado Fatima ipo hai. Yeye Fatima baada ya kuelewa baba yake amefariki, alifanya nini? Kupitia aqida, darsa sahihi ambayo tayari kashaipata kutoka kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuna ambao wamelelewa na Mtume na wanaitwa bahari ya elimu. Ali ibn Abi Talib pata elimu kubwa sana kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alifanya nini baada ya kuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefariki? Tuna Anas ibn Malik ambaye ameishi na Mtume hapo miaka 10. Baada ya Mtume kufika Madina, mama yake Anas anamleta, ambia Mtume, kijana huyu atakusaidia kazi za hapa nyumbani. Mtume akamwombea dua. Amejifunza mengi sana Anas kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiacha huyo, kuna wake zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao pia umma umenufaika sehemu kubwa kupitia Aisha, kupitia Hafsa, kupitia Ummu Salama na wengineo. Wao haya waliyaendea vipi? Tunaposema sisi ushaku nabi, basi tuangalie mfumo ambao utakuwa ni wenye manufaa kwetu sisi kupitia aya laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Sijui mpaka hapa tuko pamoja eh? Haya.
Kwa hiyo tunasema bid'a ni mtu kuanzisha jambo katika dini akiwa na itikadi kuwa hii ni ibada na ikawa ni kinyume na mwenendo sahihi wa Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam au maswahaba zake, min aqidatin wa amalin, katika suala la kuzingatia katika aqida, masala imania na amal, katika utendaji wetu wa kila siku. Huo ulikuwa ni utangulizi tukikumbushana katika darasa iliyopita kuhusu maana ya bid'a lughatan wa shar'an. Sasa tuje kuangalia kipengele cha pili, hatari za bid'a. Bid'a na hatari zake. Innal bid'a wal muhdathat fi din laha khuturatun azimatun wa atharun sayyi'atun ala al-fardi wal mujtami'. Innal bid'a wal muhdathat, na mambo haya yenye kuzushwa katika dini, laha khuturatu adhima. Suala hili la uzushi hili lina hatari, tena hatari iliyokuwa kubwa, wa atharu sayiati ala alfardi wal mujtami', na athari iliyokuwa mbaya ala alfardi, kwa mtu mmoja mmoja, wal mujtami', na jamii kwa ujumla. Bid'a ina hatari, bid'a katika dini ina hatari iliyo kubwa na athari iliyokuwa mbaya kwa mtu mmoja mmoja, nafsa nafsa, mtu mmoja mmoja binafsi, pia na jamii kwa ujumla. Bal wa ala dini kullihi usulihi wa furu'ihi, sio tu kwa wanadamu tu, bid'a inaleta athari mbaya mpaka katika dini yote kwa ujumla. Usulihi wa furu'ihi, katika misingi mikuu ya dini na katika matawi yanayofungamana na hiyo dini. Tukizungumza masala ya usul na furu' katika dini, usulihi, ulama wamepasisha kipaumbele cha kwanza katika usuli ni aqaid, maana aqida, msingi mkuu katika dini ni aqida, at-tauhid, hii suala hili la kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, na suala la furu', matawi yanayopatikana au kufungamana na dini, wanasema ma yataallaqu bitaa min as-salawati waz-zakati was-siyami wal-hajj wa ghairi dhalik, ni mambo ambayo yanafungamana na taa kama vile suala la swala, mtu kutekeleza swala tano, azaka, kutekeleza zaka, asiyam, kufunga, kisha alhajj. Wanaona vipengele vyote hivi ambavyo vimekuja katika arkanul islami vyote vinaingia katika furu', matawi katika dini. Ama usulu din ni suala zima la aqida. Yule ambaye aqida yake batila, ghaira sahiha, aqida mbovu, haiko sahihi, basi matendo mengine yote atakayokuwa akiyafanya bado kwake ni mtihani. Kwa moja ya mtu kulipwa matendo yake ni kuwa aqida iwe salima, aqida imesalimika. Na hapa ni kipengele kinachofungamana na shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammad rasulullah. Hapo fungamane pamoja na utaratibu ambao Muislamu anatakiwa kudumu nao. Wa yumkin an najmala ba'd akhtar albid'a bid'i fi alkhulasati alatiya. Na inawezekana pia, akasema mtunzi hapa, tunaweza tukakusanya baadhi ya hatari zinazofungamana na bid'a kwa ufupisho ufuatao. Hapa tumeambiwa bid'a Hatari yake ni kubwa, pointi ya kwanza. Pointi ya pili, athari yake ni mbaya. Kaelekezwa hiyo athari inamwathiri vipi? Kwanza ni mtu mmoja mmoja, lakini pia hiyo bid'a inaweza ikaathiri zaidi ya mtu mmoja ambaye inakuwa ni katika jamii, lakini pia hali katika dini ikaonekana huu ndio mfumo wa dini ya Waislamu. Yaani hata asiyekuwa Muislamu akaelewa kuwa hii ndio dini ya Waislamu kwa yale yanayoonekana, kumbe ikawa sio hivyo katika misingi na katika matawi. Suala la aqida likaonekana kumbe ndio Waislamu wana itikadi hiyo, na suala linalofungamana na utekelezaji wa ibada ikaonekana ndio pia mfumo wao. Siku moja nikutana na ndugu katika imani, akanambia mimi msikiti wenu siwezi kusalia. Nikamwambia asante kwa kufunguka, hilo kwanza nakupongeza, lakini pia nieleze sababu moja tu kuwa misikiti yetu sisi we hauwezi ukasalia. Akasema sababu tunapomaliza kusali ile assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, hamsemi subhanallah kwa sauti. Nikamwambia ni hilo tu. Akasema hilo tu. Nikamwambia shukran sana, nikampongeza, nikampa muanaka, nikamwambia naomba muda tukae tuzungumze. Akasema mimi niko tayari. Nikamwambia hilo unalozungumza ni katika nguzo za swala, ni katika wajibati za swala, au ni katika suna za swala? Ananiambia Sheikh, hapo sijakuelewa hapo. Nikamwambia hilo ile subhanallah baada ya swala, ile assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum, tumetoa salamu si ndio hapo unapotaka wewe ile subhanallah isikike. Nikamuuliza ni katika nguzo za swala, ni katika wajibati za swala, au ni katika suna za swala? Na yeye akaniambia sasa ndio nini? Nikaona basi, nikamwambia basi kuna kazi mimi na wewe tukubaliane. Mimi niko tayari kuelekeza hiyo nguzo za swala ni nini, uelewe pia wajibati za swala ni nini, na uelewe suna za swala ni nini. Nikamwambia kwa kifupi, tunapotoa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, hapo tumemaliza swala imeisha. Hiyo au mambo mengine wanazungumza ni adhikr baada swala, kuleta dhikri baada kuwa umetoa salamu, umetoka katika swala. Hapo ndio hukumu yake utakuwa uelewe, lakini bado kuna haja uielewe swala yenyewe. Maana nimetaja nguzo na niuliza ndio nini, nimetaja wajibati za swala na niuliza ndio nini, suna za swala ndio nini. Nikamwambia nakupa tu mfano mdogo. Katika swala kuna nguzo. Nikamtolea mfano hali ya kusimama, kuleta takbiratul ihram ile ya kwanza, kisha kuleta hali ya kurukuu, kusujudu. Nikamtolea mifano, nikamwambia hii ni katika nguzo za swala. Lakini pia kuna wajibati za swala. Naposema subhana rabbiyal azim, napoenda kusujudu nasema subhana rabbiyal a'la. Akasema hayo maneno najua, lakini hujui ni ipo katika vipengele gani? Hiyo katika wajibati za swala. Sasa unaonaje sasa kuanzia leo swala za Waislamu wote duniani kila wakienda kurukuu waseme kwa sauti subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Akanambia hiyo haipo bana, haijathibiti kwa mtume. Nikamwambia wetu wewe wanafunzi mzuri. Basi tukakaa tukaelewana. Baada ya darasa akanambia Sheikh, kwanza Allah walipe kheri. Unajua tunakutana na changamoto mbalimbali, nyingine tunakaririshwa, kumbe hali iko hivyo. Mimi kila siku nitakuwa nasali katika misikiti yenu. Mashallah, mashallah. Akaelewa. Kumbe watu wanapandikizwa. Kuna mwingine aliambiwa unasali katika msikiti watu wanatikisa vidole hivi. Ukiona mtu anatikisa hivi kidole anakuharibia swala, wewe nyosha vidole, akinyosha mkono wa kulia hivi, wewe nyosha vyote viwili. Kuwa na yeye muharibie zaidi.
Kumbe ni masala ambayo bado watu hawajajua usahihi wake. Alhamdulillah, ili jambo kwa sasa limepungua ukali na watu wameelewa. Sasa hiyo tunakuja kuonyesha athari katika dini, bid'a ikitawala ni jinsi gani dini inaweza kufahamika katika mfumo kama huo. Sababu ya kwanza au hatari ya kwanza, albid'atu baridul kufri. Bid'a ni posta ile ya ukafiri. Bid'a ni posta, kiwakilishi ambacho kinampelekea mtu asipokuwa makini anaweza kutoka katika Uislamu akajipamba na sifa ya ukafiri. Kwa hiyo tunasema bid'a ni kianzilishi ambacho kinaweza kumpelekea mtu kukufuru. Tuko pamoja eh? Yaani akatoka katika manhaji sahihi na akaenda katika manhaji ambayo sio sahihi. Leo alhamdulillah tuna simu ambazo zimerahisisha mawasiliano, kinyume na awali kupeleka kwanza barua posta mpaka ifike huko Dar es Salaam, alafu usubiri tena na majibu, inakuwa tena mtihani. Lakini leo alhamdulillah una shida na mtu wa Dar es Salaam, unamtafuta dakika hiyo hiyo moja mnamalizana. Baridi. Sasa hichi kiwakilishi hichi kinatakiwa kiangaliwe, ni kiwakilishi bora au ni kiwakilishi ambacho ni hatari? Bid'a ni kiwakilishi hatari ambacho kinaweza kumdhuru mwanadamu Muislamu katika nini? Katika ibada ambayo anaifanya akizingatia kuwa ni sehemu sahihi na ikawa kinyume. Moja ya hasara ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza katika surati Al-Kahf, qul hal unabbiukum bi akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Katika watu ambao wenye hasara, Allah anasema, je, kuelezeni watu wenye hasara ni wale ambao wanatenda matendo hapa duniani, wanafanya amali zao, lakini wakati wanatenda hayo matendo yao wanaona kabisa au alal yaqini, kwa uyaqini wanatambua hapa tuko sawa. Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Yani muda unaotumia ukawa ni mwingi katika kulifanya jambo, lakini pia mbaya zaidi ukawa na yaqeen kuwa hili jambo ni sahihi, finally hakuna lolote mbele ya Allah. Ni hatari, sio hatari? Muda gani unakuwa yani umri wako unakuwa umeuchakaza kiasi gani? Na wapo ambao wanalifanya jambo wanajua kabisa hili sio sahihi, ila sasa tutatoka, tunafanyaje? Tunaonekana tumeungana nao, shida ni hapo tu basi. Yani na yeye anajua kabisa hili tunalolifanya sio sahihi, shida tu kuonekana nimefungamana nao, alafu watu waanze kunipigia mimi mfano, si unaona na fulani sasa hivi tuko naye, anaona hiyo ndio kasoro. Kwa hiyo bora aendelee kubaki na huko huko, kama ambavyo ilipelekea Abu Talib mpaka moto unamdiriki bado hajapata kalima ya shahada. Shida ya kuona yani nionekane nimewasaliti hawa wenzangu, yani ilimchukua, yani hiyo hali watu wanaona Abu Talib kweli unaondoka ukiwa unasaliti mila ya watu wako, kweli mila ya watu wako kweli Abu Talib unaiacha. Naye akaona kweli jamani mila, mpaka umauti ukamdiriki akiwa bado hajapata shahada, ambalo jambo lilimhuzunisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Lakini na ile pupa ya mtume, pupa ya mtume, Allah anamwambia innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha. Muhammad huwezi kumuongoza umtakaye. Hapa wanasema ulama mufassirun ni hidayatu tawfiq. Sisi tuna hidayatu irshad, kumwelekeza mtu jambo. Kama huyu ambaye alikuwa anasema mimi siwezi kusali katika misikiti yenu ya watu wa sunna, siwezi. Lakini baada ya kupata irshad akaelewa, sema kumbe ni hivi. Mimi kila siku nitakuwa niko na nyie. Anapata irshad kaelewa. Sasa ile hidayatu tawfiq ni kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ile kufunga maana kuwa tayari na fulani tuko naye, ndio mtu anaona hapo shida. Tunasema jamani, laisa aibu bisukut bali alaib man sakata thumma ajaza anil qiyam. Warabu anasema si aibu mtu kutembea na kudondoka chini. Unaweza ile kutembea unateleza unaondoka chini, si aibu. Aibu ni wewe umepita sehemu mvua imenyesha, umeteleza, umeanguka chini, hapo hutaki kunyenyuka. Watu wametoka huko airport wanakuta hapo, shekha vipi? Nimeanguka shekha. Umetaka tapakaa tope. Nyanyuka shekha, naona haya shekha. Mtu katoka huko Igoma anaelekea huko airport. Akifika hapo na hata shekhe vipi? Nimeanguka shekhe. Nyanyuka shekhe, naona haya. Hiyo ndio aibu. Anamaanisha nini hawa? Si aibu kuonekana wewe hulijui jambo. Aibu ni kuonekana hulijui jambo alafu kaendelea kubaki na msimamo hivyo hivyo. Mimi ni hivi hivi bana, hapa hapa sibanduki. Na hata kama elimu unaipata hapa hapa, mimi sitoki hapa, mimi ni hapa hapa. Umeteleza, umeanguka, dakika moja watu waliokuona pale wamesema fulani kateleza kaanguka, umejifuta vumbi, umeondoka pa. Dakika 5 atakayepita baada ya dakika 5 atalikuta hilo tukio. Halikuti hilo tukio. Ulikuwa hujui suratul Fatiha. Sio aibu kuto kuijua suratul Fatiha. Aibu ni kuto kuijua suratul Fatiha alafu naona aibu kumwambia shehe nifundishe suratul Fatiha. Ndugu yangu katika imani, suratul Fatiha sijui. Naona aibu, ukaendelea kubaki hivyo hivyo. Lakini leo kwa mimi sijui suratul Fatiha, umemfuata shekhe kwa huyu hapa ni ustadha anajua suratul Fatiha. Huyu ndugu yangu katika imani, jirani yangu anajua, nifundishe shekhe. Umeielewa, baada ya muda umepiga hatua, kula a'udhu binas, umepiga hatua. Baada ya mwezi wiki au miezi miwili tayari na wewe uko mbele huko. Zalzala bayina, unaendelea huko. Umepiga hatua. Kwa sio aibu kuonekana labda bado upo katika bid'a. Tunarudi katika mada yetu. Aibu ni kuonekana kuwa sasa umeshajua hii bid'a hii ni bid'a, lakini unasema jamani, nikiwafuata wataonekana nimeipa suna nguvu. Toka. Sawa eh? Darasa tu naeleweka eh? Tuko pamoja. Haya. Katika hatari ya pili, annaha qawlu ala Allah ta'ala bighairi ilmi. Moja katika hatari za bid'a ni kuzungumza jambo ambalo linafungamana kuwa ni kauli ya Allah bila kuwa na ujuzi. Maana tunasema Allah mwenyewe anasema inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Unafurahi hapo, wengine ndio hivyo wanaonyesha hali ya kucheza kabisa. Sasa Sheikh, hii aya imeshuka kwa nani? Kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi alielekeza umma wake? Unamwona huyu ndio wale wale, hataki mtume aswaliwe. Yeye atakimbilia huko. Hataki mtume aswaliwe. Sheikh, mtume, hii aya imeshuka kwa mtume. Na kama imeshuka kwa mtume, mtume ameelekeza vipi hii aya? Hili suala, mbona hili jambo mtume alifiwa talakini vipi Sheikh? Mtume alisoma talakini? Maki katika kitabu cha talakini kuna kile upande wa mtoto ambaye hajapevuka na yule ambaye shapevuka. Mtume wakati anamzika Ibrahim alisoma talakini, Ibrahim alikuwa bado hajapevuka. Na ndio siku jua na mwezi vimepatwa, jua imepatwa na mwezi. Watu wakasemaje?
Jua limepatwa na mwezi kwa sababu mtoto wa Muhammad amefariki. Mtoto wa Muhammad amefariki. Mnaiona hii hali? Huyu Ibrahim sio wa kawaida. Wewe fikiria mpaka jua na mwezi, jua limepatwa na mwezi. Huyu Ibrahim huyu alikuwa ana karama kubwa. Mtume angeliacha hivyo hivyo tayari ni hatari. Ingetofikia tu mpaka wengine leo wanamwadhimisha Ibrahimu au wanamwabudu Ibrahimu. Mtume akaona ufahamu ni wa kukemea mara moja. Kamuita Bilali, Bilali ita watu. Watu wakakusanyika katika sehemu ya kutekeleza ibada. Watu wa Mtume akawasalisha. Nasali raka moja, tunaenda kurukuu, tukitoka kurukuu tunarudi tena kwenye kisimamo. Ile sami Allahu liman hamida, imam tena anaanza kisomo kirefu, kisha ndio watu wanaenda kurukuu na kwenda kusujudu. Alivyofanya katika rakaa ya kwanza na mfano hivyo rakaa ya pili. Swala gani inaitwa? Kusuf. Wengine wanasema salatul khusufi, wengine salatul kusufi. Utofauti ni nini? Kuna utofauti kiasi. Ikitajwa salatul kusufi, maana yake hapo jua limepatwa na mwezi. Ikisema salatul khusufi ni mwezi umepatwa na jua. Tuko pamoja? Khu na ku, kusuf jua limepatwa na mwezi. Khusuf mwezi umepatwa na jua. Lakini katika vitabu vingine nasema tu babul kusuf, baadaye ndio wanakuja kuelezea yote haya mawili. Mtume akaona huu ufahamu sio kuacha hivi hivi, italeta tatizo katika dini. Akamwambia inna shamsa wal qamara ayatani min ayati llah la yankhasifani limauti ahadin. Jua na mwezi ayatani min ayati llah, ni aya mbili, dalili mbili miongoni mwa dalili za kuwepo kwa Allah. Nataka kujua Allah yupo, angalia jua. Nataka kujua kama Allah yupo, mwezi tosha, ikutoshe kuwa Allah huyu. La yankhasifani limauti ahadin, jua halipatwi na mwezi au mwezi haupatwi na jua ati kwa sababu ya kifo cha mtu fulani. Hii hali yukhawifu Allahu ibada, Allah analeta hii hali katika hali ya kuwahofisha watu wakumbuke hali ya Allah subhanahu, kurudi kwa Allah, wapate hofu. Allah anaweza kubadilisha mazingira muda wote. Mkiona hii hali, fasallu, salini, wadu'u, na mumombe Allah hata tankashfa ma bikum, mpaka hii hali muone imeondoka, ikondokeni hali hii. Mtume akawarudisha wale waliokuwa wanahisi kuwa hii hali imetokea kwa sababu kifo cha Ibrahim. Kumbe Mtume amezika na watoto hawa, alisoma talakini ya upande wa watoto. Tupo hadhire. Kwa hiyo tunaposema hii haipo, usiwachukie, maana anakumbusha jambo la kheri. Kwa sababu gani? Sisi hii dini tumeichukua kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ukisoma ile talakini unaweza kuona pia wakati mwingine ni maskhara. Kuna kipengele kuwa sasa hivi wanakujia malaika wawili, wasikutishe, usifedheheke, usibabaike. Wakikuuliza man rabbuka, wewe sema tu rabbi Allah. Yaani kama vile mtu akwambia Sheikh Juma, hivi karibuni wanakuja simba eh? Wakikutokea wala usipate shida, wala usiogope. Ye simba tu akikuangalia tu wewe na wewe tu mkazie macho. Inakuwaje hiyo? Anakuja chui sasa hivi eh? Wala usiogope. Unamwona huyu chui eh? Kwenye picha anakuonyesha picha mathalan. Unamwona huyu chui eh? Akikutokea wala usimuogope, wewe mwangalie tu. Kweli. Viumbe vya Allah hujawahi kukutana navyo vinakutokea, alafu usibabaike, usifedheke. Kweli. Wakikuuliza tu man rabbuka, sema rabbi Allah. Kweli mtu yuko hapo ndio yupo Tunamkaririsha na majibu hapo hapo hayatoe. Leo kwenye mitihani ya NECTA mwalimu anakesha wakati mwingine na wanafunzi au muda mrefu wanajiandaa, lakini bado matokeo yanakuja kesho, mtu kafeli. Baada ya matokeo mtu kafeli. Na kabla kesho yake alikuwa anamtia NECTA kufanya mtihani na alikuwa na mwalimu wa somo na anafeli. Wewe huyu tayari kalala kaburini. Sasa hivi wanakuja malaika wawili wakikuuliza man rabbuka, sema rabbi Allah, man nabiyuka, sema nabii. Kweli. Allahu musta'an. Allah tujalie husnul khatima, lakini pia atujalie kuwa ni miongoni mwa waja wenye kupata maneno mazuri na kuyafanyia kazi. Tuepukanike na sifa hii ya bid'a, kwa sababu unaweza kusema hili Allah kaamrisha, ukajikuta unamzulia uongo mpaka Allah subhanahu wa ta'ala, yani umevuka mipaka katika hilo jambo. Tumeangalia pointi ya kwanza, ni sababu inaweza kumsababishia mtu ukafiri, lakini pia ni kumsemea Allah jambo ambalo lisilokuwa la sahihi bila ujuzi. Na pointi ya tatu, annaha shar'un fi din bima lam ya'dhan bihi Allah. Katika hatari za bid'a ni kuonekana umeanzisha jambo la kisheria katika dini, lakini ambalo Allah subhanahu wa ta'ala hajaliidhinisha jambo hilo. Unafanya jambo ukiitikadi kuwa hii ni ibada na ikawa kinyume, kwa sababu bado Allah hajaidhinisha hilo jambo. Kwa hiyo hii ni katika hatari. Hapa unajikuta si haifungamani tu kuwa ala alfardi, kwa mmoja mmoja. Hapa inakusanya sekta zote tatu nne tulizozitaja. Sekta ya kwanza ala alfardi, ya pili ala almujtama mujtamai, na inayofuata katika usuli din, na ya mwisho katika furu'i din. Inakuwa tayari pande zote hizo kuu nne umeingiza jambo ambalo linaweza likawa limeenea kwa mmoja mmoja, limeenea katika jamii, ikaonekana ni katika misingi ya dini au ikaonekana katika matawi ya dini. Min khuturati albid'ati, miongoni mwa hatari za bid'a, karahiyatul mubtadi'ati lisunnati wa ahliha wal amali biha. Miongoni mwa hatari za bid'a, karahiyatul mubtadi'ati lisunna, ni ile hali ya kuchukia mzushi, kuchukia sunna, sio sunna peke yake, wa ahliha, na watu wake wanaonekana ndio, kumbe ndio wanajifanya sunna hawa. Wal amal biha, hata kuifanyia kazi pia sunna wanachukia. Karahiyatul mubtadi'ati lisunna, mubtadi' anachukia sunna, wa ahliha, na anachukia watu wanaofungamana na hiyo sunna, wal amali biha, na anachukia pia kuifanyia kazi hiyo hiyo ambayo ni sunna. Leo Allahu musta'an, mtu anaweza akazushiwa jambo ambalo ni la kumchakaza kwa sababu tu anaonekana yuko kimbelembele na sunna. Jina ambalo anaweza akachakazwa nalo ni kuitwa gaidi. Gaidi ambapo anajua akishaitwa huyu ni gaidi, na mfumo wa kauli hiyo unavyochukuliwa atakiona, alafu wanapongezana, kwisha habari yake, memkomesha, fanya kimbelembele, anajua yeye sunna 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 sunna, kwisha habari yake. Sunna anaichukia, Anayesimamia hiyo sunna anamchukia, au anayesema hiyo sunna anamchukia, lakini pia kuifanyia kazi hiyo sunna pia anachukia. Hatari sio hatari? Hatari sana. Imefikia mbali mpaka katika hali ya ndoa. Nani huyo kaleta posa? Ni upande gani huyu? Si ndio wale wale watu wanasema sunna sunna. Mwambieni hatuko tayari. Yani majibu tu, yani chapu tu. Binti hayuko tayari na wewe. Hata kama yeye binti hajahusishwa, kwa sababu ni nani huyu? Huyu anataka kuchukua hapa nani? Ni katika wapi huyu? Unamfahamu yeye? Bas, chap. Wengine wanaweza kwenda kuandika simu na kujibu barua kazi. Andika tu simu. Sheikh Samah, tunashukuru kwa kututakia kheri, lakini jambo lako limeshindikana. Anakujibu kiungwana. Sababu ya kukataa posa, mudawamatuka bisunna, ile kuwa huyu mtu anadumu na yeye maisha yake ni kudumu na sunna. Posa imerudishwa kwa sababu wewe unadumu katika mfumo wa kisunna. Watu wakaenda mbali zaidi, hata katika sekta hizi za kutafuta riski katika mataasisi fulani fulani, unatanguliza barua ya kuomba kazi. Huyu atutakia matatizo. Si mnaona uvaji wake huku, nguo za watoto huku, nguo za kuvuka mto, huyu hamna. Una nyimwa kazi, madhari yako ni ya kisunna, yani kuwa kuwepo kwako wewe sekta hiyo utawakwaza. Wafuga ndevu hao, kwa nini tena hawa? Yani inafikia hatua yupo tayari ghair muslim, yani apewe kipaumbele. Mtu ambaye sio Muislamu yuko tayari kupewa kipaumbele kwa sababu tu huyu mwanasuna hamna hapa, hamna huyu. Kwanza atatuletea midahalo midahalo, suna suna, ndio huyu atatuambia maulidi haifai, ndio kwa nini huyu bana kazini, achana naye bana. Unanyimwa kazi kwa sababu wewe umefahamika kuwa upo katika maisha ya kisunna, unachukiwa. Mubtadi anachukia mwenye kujipamba na sunna, anachukia mwenye kuitekeleza hiyo sunna, yeye mwenyewe kuitekeleza pia anachukia. Na nafikia tu mimi nitawezesha watu wote, lakini sio hawa wavaa kanzu za kuvuka mto. Mimi hamna. Kitu gani kimepelekea yeye aseme mimi hamna? Ni ile kuwa madhharu sunna, ndio chuki yake tu basi.
Walii yule kaonekana sasa mdogo wake ndo akawa walii, sasa ndio ikaenda kufunga upya kule, na kwa walii ambaye si mzazi, babake ni babake mdogo, ikafungwa upya kwamba hii haijaswihi kule. Sasa kwa sababu hawa hawajaja huku, sisi sasa tunafundisha yenyewe sasa huko kwa vile ambavyo
Barakallahu fik. Haya tunayozungumza, ametoa ushahidi wa jambo lililotokea. Binti kaposwa na mtu ambaye sio katika ahlu sunna. Baba yake ni katika watu wa sunna, baba yake mdogo si katika watu wa sunna. Ndoa ikafungwa. Baada ya ndoa kufungwa, wale watu ambao sio katika ahlu sunna wakaona hii ndoa bado haijaswihi, hii ndoa haijaswihi. Wakatafuta wali mwingine na shahidi mwingine waifunge ndoa kwa jinsi ambavyo wenyewe wanajua. Hii tunarudi kwenye kipengele min khuturatil bid'ati karahiyatul mubtadi'ati lisunna wa ahliha wal amalu biha. Yani wewe unapasishaje ndoa kuwa huyu ndio atakuwa wewe wali na wali baba yake mzazi yupo, na unaitengua vipi ndoa kuwa haijawaswihi kwa sababu tu inaonekana hii ndoa imefungwa katika utaratibu wa kisunna? Chuki yake ni sunna, kwa anataka ndoa ifungwe upya kwa sababu tu ifungwe katika mfumo kama huu. Hapa ndio unaona Jinsi gani mubtadi anakuwa na ile chuki zaidi na sunna. Huu ni mtihani mkubwa na ni hali ipo, ni hali ipo kabisa. Siku moja nimekutana na mtu kaniambia, Shekhe, kanzu yako ni nzuri sana, kanzu yako nzuri mashaallah, ila umeiharibu. Na mimi nishajua anapoenda. Nikamwambia mna kitabu mnakipenda sana, Riyadhu Salihin. Twende kwenye hicho kitabu ambacho pia na imani unacho, najua pia anacho. Tufungue kitabu Libas, kitabu mlango maalum, kitabu kinachoelezea suala la mavazi. Shekhe, mimi nikwambia kanzu yako ni nzuri ila umeiharibu shekhe. Na mimi nikwambia shekhe, una kitabu Riyadhu Salihin, twende kwenye babu kitabu Libas tuangalie. Shekhe, mimi kwa tu ndio salamu yangu shekhe, shukran shukran shukran. Kitabu anajua, tukienda kwenye kitabu anajua hapa mimi na ila tu kanambia kanzu yako nimeipenda shekhe, ila tu umeiharibu shekhe. Mtihani ndio kama hivyo. Kwa hiyo na sisi tumetoka huko, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala katuafikisha kuelewa sunna na sasa hivi tunaielezea. Tusiende nao kwa jazba kidogo kidogo, na sisi tulikuwa huko. Kwa hiyo tuache hizi dakika kadhaa za istifsar, kama kuna mtu katika jambo hapa anataka naye kuzungumzia, kuuliza.
Na kama hii bid'a inagawanyika katika pande mbili, je, kusali kwa kutamka bismillah katika zile swala za sauti
Naam.
bid'a? Siishie.
Naam, ndugu yetu anatukumbusha au anaelezea moja ya changamoto ambayo ilikuwa inamshughulisha sana, ilikuwa ni swala la bid'a, na amewahi kupata kauli akiambiwa Muislamu kuto kujua bid'a bado Uislamu wake unakuwa ni mtihani. Lakini amepitia pia hicho kitabu cha Riyadhu Salihin katika sekta hiyo ya mavazi, masala yanayofungamana na isbal. Hataki kutetea isbali, ila anataka kupata nini hukumu ya mwenye kusali akiwa amevaa isbali. Maashara almuslimin, katika jambo ambalo linaweza kuonekana ni la kawaida lakini pia ni la hatari, ni suala zima la isbal. Yani tukizungumza isbal, tunazungumza mwanaume kuvaa nguo ambayo tayari moja kwa moja inafunika kaabaini hizi, vifundo hivi viwili vinavyopatikana katika miguu, wengine wanasema jicho hizo za miguu. Kufunika sehemu kama hiyo tayari unakuwa umeingia katika hukumu ya isbal. Zipo adila ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameeleza kwa waid, akionyesha sehemu ya mtu kuchukuliwa hatua na Allah, kuadhibiwa au kuto kuangaliwa kwa jicho la huruma. Na hapo akatajwa mtu ambaye anavaa nguo zake katika mazingira hayo ya kurefusha. Sasa ikiwa sisi tunatafuta radhi za Allah, maisha yetu sisi ni kutafuta radhi za Allah, kwa nini tujiweke katika mazingira kuwa Allah niwe anitazame katika hali ya hasira? Sijapo nitakuwa naeleweka. Sisi hapa tunakuja msikitini, shabaha yetu ni kutafuta radhi za Allah. Napokuja kuwa hili jambo Allah haliridhii na watu wenye sifa kama hii hawatotazamwa kwa jicho la huruma, wewe kwa nini ujiweke katika mazingira kama hayo? Kwa sisi tutasema swala kama swala ina arkani zake, ina wajibati zake, ina sunanu zake, ina mubtilat.
Yakitekeleza ina sharti, shurutu sala, arkanu sala, wajibati sala, sunanu sala, mubtilat. Ikitekelezwa swala kwa vigezo vyake, tunasemaje hapo? Swala ni sahihi. Sasa huyu aliyekuja kusali akiwa na isbal, huyu aliyekuja kusali na nguo kaiba, kapokonya nguo ndo akaja msikitini kusalia, lakini swala ametekeleza vigezo vyake kama ilivyo. Unasemaje hapo? Kwa hiyo swala yake sahihi malkaraha, swala yake huyu ni sahihi kwa sababu vigezo vya swala katekeleza, lakini kuna ukaraha hapo aliyofanya ambao atakuwa yeye kujiepusha nao, kuvaa mavazi ambayo yaliyo sahihi, kutekeleza utaratibu wa uvaaji ambavyo sheria imeelekeza. Hilo litakuwa ndio jibu langu. Swala la pili inshallah kesho, kwa sababu muda nao unatuambia ni shati 100. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa jazakumullahu khair.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.